Kosa upendo, muda wa kulipa visasi.
Roho za vijana zinadai kisasi, mara wa boy kuficha uhalifu, kutuga gereji, kumbe genge la wahalifu.
Kijana, ndio mkuu. Huu mzigo mzuri sana. Nimeupenda sana huu mzigo, mkali sana huu mzigo. Mzigo kama huu, hii ni hela. Kule dogo alikwenda na huu mzigo, akirudi ni hela. Yule jamaa anataka mzigo mzuri. Mzuri sana. Ndio anapiga simu hapa, itakuwa dogo kashafika. Kashamalizana. Hela zishaingia hizi. Poa. Vipi mishe imeenda fresh? Unasemaje? Dogo bado hajafika? Kwa dogo mimi nilimpa mzigo, nimeuandaa vizuri mzigo, kila kitu kipo fresh, mzigo uko fresh, mzigo mkali vizuri. Nilimpa muda sana mzigo, nilimpa muda sana. Mimi nilivyoona simu yako imeingia nikajua tayari mshamalizana. Okay, poa. Poa, acha nimcheki kidogo afu nitakurudia. Hatuwezi kugeukana, hatuwezi kugeukana. Shit. Vijana,
Ndio mkuu.
Dogo bado hajafika na mzigo kule. Wamenipigia simu hapa, bado hajafika na mzigo kule. Ananipa wasiwasi. Ananipa wasiwasi mkubwa sana. Au bosi tumpigie? Ya, umeleta idea nzuri sana. Acha tumpigie tuone. Apokee simu huyu mtoto. Apokee simu au tumpigie tena? Acha nijaribu kumpigia tena. Mtoto apokee simu.
Vipi mpenzi wangu? Mimi ni mzima sijui wewe. Mimi nina shida ya shilingi 50,000. Kwa hiyo ngachukue kwa nani?
Nataka uniambie ulikuwa wapi na mzigo uko wapi?
Bosi, mimi nilikuwa natoka huko askari, nikakutana na askari bosi. Nakimbia hivi askari wakaja, nikaacha mzigo bosi, ndio nikaondoka bosi, nimekimbia bosi.
Unasema nini wewe?
Bosi, nikakutana na askari bosi.
Vijana, hivi mnamuelewa kweli huyu?
Ndio bosi. Hapana, sisi tumuelewi bosi. Samahani bosi.
Kijana, yaani mzigo wangu mimi una umuhimu kuliko maisha yako wewe hapa. Mimi sina utani kwenye business mdogo wangu. Sawa? Mimi sina utani kwenye business. Na sina utani na hela hata siku moja. Sawa? Yaani wewe ungepotea, ungekufa, ungekuua kuliko unarudi hapo mzigo wangu unapotea.
Samahani bosi, bahati mbaya.
Msamaha wako hauna faida kwangu mimi. Msamaha wako hauna faida kwangu mimi. Sheria ndio ile ile. Nadhani unajua sheria.
Ndio.
Ushazingua. Waboi. Kwani hii hapa bosi. Nadhani unajua sheria. Hatupigishagi sisi. Ushazingua tayari. Ushazingua sana, yaani umezingua pakubwa sana. Unapoteza mzigo wangu mimi. Unajua ule mzigo una thamani ya bei gani wewe? Umezingua sana mdogo wangu. Au unasemaje kijana?
Ndio bosi.
Nadhani sheria unaijua.
Ndio bosi.
Maisha yako yako mikononi mwako.
Ndio.
Maisha yako yako mikononi mwako.
Ndio bosi.
Nazungusha 20.
Ndio bosi.
Nazungusha 20.
Ndio.
Wewe utachagua. Sawa. Ukikosea na Kushuti. Ukipatia utarudi kwenye kundi nitakusamehe. Umeelewana?
Nisamee bosi.
Hakuna msamaha. Sheria iko pale pale. Nimekwambia maisha yako yako mikononi mwako. Utachagua. Hiyo shilingi kuna kichwa afu kuna mkia. Nitakusikiliza utachagua wapi. Sikiliza.
Wamuba? Sawa, nimekuelewa. Nitaenda kuchukua. Sawa. Haya, asante mpenzi wangu. Haya. Haya, usiku mwema. Sawa.
Nitazungusha shilingi utakakotaja wewe. Ukipatia utarudi kwenye kundi nitakusamehe. Ukikosea na kumwaga ubongo. Taja kichwa au mkia. Taja, umsikii bosi?
Kichwa.
Kichwa.
Eh.
Okay.
Samahani bosi, naomba unisamehe. Hili ni kosa langu la kwanza bosi, sitarudia tena bosi. Naomba unisamehe. Tumefanya kazi nyingi bosi, naomba unisamehe bosi.
Vijana kama hawa wanaozingua kwenye kazi yangu, ninakuta jambo kama hili. Hata na nyie hapa, mmoja wenu atakayezingua nitamkuta kama aliyemkuta huyo. Sheria ya kikosi nadhani mnaijua. Kijana, hakikisha unapoenda kufukia huyu hapa, hakikisha usionekane na mtu yoyote, na kingine usiache ushahidi wowote.
Ndio bosi.
Ushahidi Nadhani tumeelewana.
Wowote bosi. Shakuelewa bosi.
Sawa kijana.
Bosi kweli kachanganyikiwa bana.
Bosi, umesahau simu. Mzigo wa nyingi sana. Mtoto kanichanganya huyu. Unajua mzigo wa hela nyingi sana. Afu wale jamaa nishawapigia kama vile wataniona mimi nishageuka. Unajua?
Najua hilo bosi. Sema ndio ishapita.
Acha mimi nikapumzike.
Hamna shida bosi wangu.
Mume wangu. Hey. Mume wangu. Hey. Sasa hivi jamani, mume wangu kumekucha, hujaacha chochote ndani, alafu unaondoka. Kweli jamani?
Mke wangu, si umeona naenda kwenye mizunguko ya maisha.
Sasa mume wangu, hata kama unaenda, hata mezani hapo hujaacha chochote, nitakula nini mimi?
Sasa mke wangu sikia. Hapa nenda kwa Hadija pale dukani kwa Hadija. Nenda kachukua kila kitu afu baadaye mimi nitakuja kulipa.
Ah, sawa, nimekuelewa mume wangu.
Basi sawa mke wangu. Ngoja mimi niende kwenye mizunguko mizunguko kidogo nikaangalie chochote kitu.
Ah, sawa mume wangu, safari njema.
Haya.
Na hizi jasho la maumivu, maisha ya waboy, mitaa iliyokosa upendo, muda wa kulipa visasi tu. Roho za vijana zinadai kisasi, mara waboy kuficha uhalifu, kuzuga gereji, kumbe genge la wahalifu. The mask, the mask, hii ni the mask, the mask, the mask, the mask, the mask. Mask ni yupo hatarini, waboy kumulinda, hatojali vikwazo vya yeyote awekae, kisasi kulipa kwa yeyote mbele akae. Kuzuga gereji, kumbe genge la wahalifu, mara wawizi, mara ujambazi na uharibifu, wao yao madawa, ukaidi na uhalifu. Hii ni the mask, the mask, the mask. Hii ni the mask, the mask, the mask. The mask ni Atakatokomeza uhalifu mara kwa madie pamoto uharibifu, si madawa wala unga, ni usumbufu.
Bro, unaonaje hapo? Wanafaa hapa hapa bro. Kamata ndinga. Ah bro. Acha niweke kando kidogo, tembee pande hizi hapa.
Lakini ni mbali.
Lakini kuna mandhari nzuri sana huku. Yaani kuna mawe yaliyojipangilia safi.
Hata kama lakini sema kuna mazingira ambayo yamekaa vizuri, yametulia.
Eh, cheki maji hayo hapo. Maana yalivyotulia. Ni mazuri sana hapa.
Lakini vizuri, mandhari yenyewe tunaona.
Bwana, haya maji tunatumiaga hapa kuoga nini?
Kwa ni mazuri haya.
Hayana shida, hayana noma haya. Ukipata picha hapa blaza, maana kuna mandhari nzuri sana hapa kupiga hata foto nini.
Hiki kitu cha muhimu sana hicho ulichosema bwana.
Eh,
Njoo mdogo wangu, njoo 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 njoo. Sema kumetulia sana.
Hakuna shida, lakini msikie naye moja hapo.
Ngoja nianze wewe, hamna kitu, hamna kitu. Njoo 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 na mimi nipige hata ngapi.
Mani haya.
Mdogo wangu. Hamna shida bwana.
Au ni mashambani unakotoka huko mjini wewe.
Wewe mimi na naye maji basi hamna shida.
Basi ngoja mimi niingie hapa hivi.
Ah, wewe poa, wewe hamna shida. Taratibu, lakini si unajua tena mimi mgeni huku. Eh.
Nahisi jasho la maumivu, maisha ya waboi, mitaa iliyokosa upendo, muda wa kulipa visasi tu. Roho za vijana zinadai kisasi, mara waboi kuficha uhalifu, kuzuga gereji, kumbe genge la wahalifu.
The Mask, The Mask, hii ni The Mask, The Mask, The Mask, The Mask, The Mask. Mask ni yupo hatarini, Waboi kumulinda, hatojali vikwazo vya yeyote awekae, kisasi kulipa kwa yeyote mbele akae. Kusoka gereji, kumbe genge la wahalifu, mara wawizi, mara ujambazi na uharibifu, wao yao madawa, ukaidi na uhalifu. Hii ni The Mask, The Mask, The Mask. Hii ni The Mask, The Mask, The Mask. The Mask ni atakatokomeza uhalifu, mara kwa madie pamoja uharibifu, si madawa wala unga, ni usumbufu.
Mambo.
Poa, niambie.
Safi vipi?
Safi, karibu shoga yangu.
Asante shoga yangu.
Aya, karibu nikuhudumia shoga yangu.
Haya sasa, naomba tambi
Ehe. Sawa.
pakti moja, sukari robo. Lakini sasa shoga yangu, si unajua tena shoga yangu, maisha siku hizi ni magumu eh.
Ndio.
Shoga yangu, baadaye mume wangu akitoka kazini nitakurejeshea hela yako. Si unajua eh?
Haina shida shoga yangu. Basi sawa.
Haya, naomba unipimie. Mani wai hapo ukapike.
Kikapu shoga yangu.
Ndio kwa kwenye.
Lakini shoga yangu basi wewe unawahiwahi. Si unajua tena biashara yenyewe ilivyokuwa ngumu hii. Ndio faida yangu mwenzako hii.
Ah, shoga yangu nitajitahidi nikuletee hela yako mapema.
Haya shoga yangu basi, asubuhi njema.
Ah, poa na kwako pia.
Haya, msalimie shemeji yangu.
Usijali udugu wangu.
Shoga.
Wewe mwanangu, mbona kama nilisikia sauti ya kitu au kuna mtu anakuja nini?
Oya, kuna dogo pale mwanangu.
Wapi?
Samahani, hebu rudi kidogo.
Rafiki yangu, samahani lakini kama nitakuwa nakukosea.
Usijali udugu wangu, tupo pamoja.
Hivi unaonaje shemeji yangu akatafuta hata kikazi kidogo kidogo cha kukidhi mahitaji ya familia yake? Maana shoga yangu utafubaa ulivyokuwa kwenu na sasa hivi vitu vili tofauti shoga. Utaka hivyo mpaka lini?
Hivi umekosa maneno ya kusema? Umekosa kazi ya kufanya?
Hapana shoga yangu, hapana.
Eh? Ndio nasema hivi vijitambi vyako ulivyonipa. Hivi vijisukari ulivyonipa, si ndio?
Hapana shoga yangu.
Hamna nini? Nini wa hamna?
Hamna shoga. Shoga yangu, mimi sijakusemea kwa sababu ya vitu nilivyokupa.
Eh?
Wewe ni shoga yangu.
Sio kupita kwa sababu umepata hapo ukaona eti maisha ni ya kupita tu, umenielewa eh?
Hapana shoga yangu, hebu nisikilize. Mimi hivyo vitu naweza nikakupa hata bure shoga yangu, wewe ni ndugu wangu.
Nikusikize kitu gani?
Ila nilikuwa tu nakushauri, kama nimekukosea basi nisamehe shoga yangu. Ila nilikuwa tu ni kama vile nakupa tu ushauri kutokana na maisha unayoyapitia shoga yangu. Hivi mwenyewe unayaonaje hayo maisha? Umeridhika nayo kabisa? Eti
Lakini shoga yangu, unaongea ni kweli. Unajua mimi nina maisha magumu sana. Imefikia sasa mpaka nakuja hapa kukopa shoga yangu, sina chochote. Basi sawa, nitaongea naye.
Basi haina shida shoga yangu, weka ongee naye.
Mimi nikajua unaniponda udugu wangu, si unajua tena.
Hamna shoga yangu, mimi siwezi nikakuponda, wewe ni familia yangu.
Aya poa.
Aya shoga yangu basi.
Aya poa, basi baadaye.
Aya.
Latifa, we Latifa.
Kwa ndugu yangu, ushakuwa msala, usisababisha unajua.
Kwa vipi? Tupate vitu basi.
Achana hapo tuondoke. Tuondoke mwanangu, ushakuwa msala huu.
Carlo, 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 Carlo. Ah! Carlo. Ah! Ah!
Mambo.
Poa vipi?
Safi, uko poa?
Niko poa, sijui wewe.
Naona umeniita kama unanifahamu eti.
Vipi shoga yangu, unikumbuke?
Hapana, sikukumbuki, lakini kama unanijua hivi.
Eh. Unikumbuke kipindi tulivyokuwa tunasoma yote shule?
Nani mimi?
Eh.
Ah, Ashura.
Ni mimi Ashura.
Niambie shoga yangu.
Poa vipi?
Safi, uko poa?
Niko poa, sijui wewe.
Ah, shoga yangu umepotelea wapi wewe?
Shoga yangu nimepotelea mtaa wa pili hapo tu.
Unafanya shughuli gani?
Ndio hizo kazi kazi za mitaani tu.
Wewe usiniambie.
Ndio.
Shoga yangu, yani nakwambia, yani nilishinda shoga yangu hata kukumbuka maana ni zamani.
Mimi mwenyewe nimekumisi hatari.
Umepona na kama nipo.
Nani mimi? Nimekuona tu.
Haya po.
Nimepita hapo njiani
Haya mwa shoga yangu, mimi mwenyewe nimeolewa nakwambia.
na umeolewa?
Shoga yangu hapo mtaa wa pili udugu wangu.
Wewe usiniambie.
Utakuja basi shoga yangu nitembelee.
Hongera shoga yangu.
Shoga yangu una simu?
Shoga yangu ndio ninayo ila nimeacha nyumbani.
Basi naomba namba shoga yangu. Unipe shoga yangu hata kijinamba maana ili tutafutane. Usi unajua udugu wangu maana unajua kutafutana shoga yangu ndio vizuri.
Sawa, hakuna shida.
Hiyo hapo. Utanitafuta.
Eh, ndio hii mwisho 5 eh?
Eh, ndio hiyo hiyo.
Ah, shoga yangu nitakutafuta.
Sawa.
Shoga yangu jamani. Haya bwana, tutaonana.
Haya, safari njema.
Haya poa.
Nahisi jasho la maumivu, maisha ya waboy, mitaa iliyokosa upendo, muda wa kulipa visasi tu. Waboy kuzuga gereji, kumbe genge la waharifu, mara kuuza madawa ya kulevya, mara kupora watu. Hawa ndo waboy, kuwa kwao kawaida tu. Damu zinamwagika kwa vijana wasio na hatia, roho za vijana zinadai kisasi kwa waboy. The Mask naye yupo hatarini, waboy kumuwinda, kisasi ni kulipa kwa The Mask. The Mask, The Mask, hii ni The Mask, The Mask, hii ni The Mask, The Mask.
Simama hivyo hivyo ulivyo, usijaribu kufanya ujanja wote. Hela ziko wapi? Hela ziko wapi? Na pia hela ziko wapi?
Siko huku, siko huku, siko huku.
Msauzi.
Siko huku.
Ya boss. Chukua hela. Chukua na hizo jinsi kalikali hapo. Chukua t-shirt hizo. Changamka, changamka. Geuka nyuma. Geuka nyuma. Lala chini. Lala. Usisikie kelele yote. Ukigeuka na kupasua kichwa.
Odi wenyewe jamani, hivi kweli? Yaani mimi nimefuata hela yangu, mmenyamaza tu huku ndani, maana hamnisikii au? Wenyewe kumbe hampo. Hati yenu ningewakuta leo mngenitambua nyie.
Anapiga tena, kuna nini tena? Halo.
Hapo sasa hivi nafika, hapo sasa hivi nafika sasa hivi.
Nisikilize, ile kazi tayari nishampatia mtu mwingine, hivyo hakuna kazi tena.
Sasa napewaje mtu mwingine wakati mimi nilikwambia nakuja? Aise maskini. Sasa unampaje sasa mtu mwingine?
Nilikwambia alfajiri na sasa hivi ni saa 2. Ushachelewa.
Ah, kakata. Ah, kakata. Ah. Yaani mpaka sielewi sasa. Hivi duniani mimi nakosea. Mimi mbona sielewi jamani. Ah! Yaani kazi ndio nilikuwa nategemea. Alafu kazi yenyewe nimepoteza. Ah! Jamani. Ah, kweli jamani, sasa hivi maisha mbona mimi ananitenga sana. Ah! Ndio ndio. Bora nirudi nyumbani tu. Ah!
Ehe, hapo hapo. Yaani afadhali tumekutana. Unavyoniona hapa natoka kwako. Sijakukuta wewe wala mke wako. Kila nikienda kwenu siwakuti. Hivi nyinyi mnanifanya mimi sina akili? Naongea na wewe. Sasa hapa tulipokutana leo nachotaka ni hela yangu. Naomba hela yangu. Naomba hela yangu.
Najua kweli unanidai. Na unavyoona hapa, natoka huko, kuna kazi nilikuwa nafuatilia. Na ile kazi sasa mimi tayari nishaikosa. Na uone kweli kweli, uone maisha gani ninayopitia. Angalia hela niliyokuwa nayo ni hii hapa tu, sielewi mpaka sasa.
Asa hii hapa nachukua hii. Yaani nachukua hii hapa nachukua hii na deni langu liko pale pale. Lione vile. Napenda kula vizuri hela halina. Kwenda huko.
Maskini ya Rabbi, changamoto gani ninazopitia hizi? Lakini ipo siku nitakuja kupata kazi na hao wote wataniheshimu, hakuna shida.
Naam, habari za wakati huu ndugu mtazamaji wa PLTV, langu jina ni Abdul Khair Hamis. Habari zilizotufikia hivi punde ni pamoja na wizi uliotokea katika duka la Juma Classic Wear pale kwa Madoti mnamo majira ya saa 6 za usiku, na polisi wamefika eneo la tukio na kuwataka wananchi wote ambao wanajua kuhusiana na tukio hili watoe ushirikiano ili mradi kupata wahusika. Mwanahabari wetu ana habari zaidi kutokea eneo la tukio. Karibu.
Ndugu watazamaji, tunamuona Ajenti Baraka hapa anatoka eneo la tukio. Ndugu watazamaji, nipo hapa na Ajenti Baraka, tuweze kupata mawili matatu kuhusu tukio lililotokea. Ajenti Baraka, sasa hivi?
Salama tu, za kwako?
Salama. Asante kwa muda wako Ajenti. Tumepata tetesi kwamba kulikuwa na tukio la wizi hapa leo. Hiyo unaweza kutuambia chochote?
Ni kweli muda mchache uliopita tulipigiwa simu katika kituo chetu cha kati hapo Songe. Tukajuzwa kwamba kuna wizi ambao umetokea katika duka la Juma. Kwa hiyo ndo tukaamua tuje kama watu wa usalama ili tupate kufanya usaidizi katika swala zito ambalo limetokea. Kwa hiyo ndo tukafanya mahojiano na muhusika, yaani mlengwa au mwathirika wa tukio hili. Kwa hiyo tunashukuru kiukweli katuonesha ushirikiano. Kikubwa alichokisema ni kwamba kuna vijana wawili ambao hawajulikani walikuja eneo la tukio na wakamtishia maisha na kumtaka atoe fedha zote ambazo amefanya mauzo.
Wakachukua fedha na pia baada ya hapo wakachukua baadhi ya nguo.
Je, walifanikiwa kutoroka?
Ni kweli kwa bahati mbaya walifanikiwa kutoroka kwa sababu polisi kidogo tulichelewa kufika mapema katika eneo la tukio, lakini kutokana na weledi wetu wa kazi, punde kidogo watajulikana na kina nani walifanya tukio hili.
Je, kuna ushahidi wote mmeupata ambao unaweza kusaidia uchunguzi zaidi?
Ndiyo, tumekusanya vielelezo kadhaa ambavyo vina uwezo wa kutusaidia sisi kama kikosi cha usalama, na tutawahoji baadhi ya mashahidi ambao wameshuhudia tukio hili ili wapate kutupa undani wa tukio zaidi.
Je, una ujumbe wote kwa wananchi?
Kikubwa ni kwamba tunaomba wananchi ambao wamelishuhudia tukio hili watuoneshe ushirikiano kama kikosi cha usalama ili tupate wajua wahusika wa tukio hili mapema. Na pia tulikuwa tunawaomba sasa na tunawaasa vijana wajishughulishe na kazi, kwa sababu moja kwa moja mambo ambayo yanafanyika kama haya ya wizi huwa yanafanywa na wale ambao wanakaa na kuzurura na kuto kufanya kazi. Pia tunaomba watu waache tabia ambazo hazistahili katika jamii na kwa Mungu kwa ujumla.
Asante sana Ajenti Baraka kwa muda wako. Kama ulivyomsikia Ajenti Baraka ametujuza undani wa tukio. Nikiripoti kutoka Djuma Class Square kwa Madoti, ni mimi Rudegetizi kutoka PLTV.
Du, kweli Songea sasa hivi sio salama. Hata maduka ya nguo. Du, inasikitisha kwa kweli.
Nani? Wewe tuliongea nitakuja kukulipa. Ah, tatizo nini bana? Hey, toba. Hey.
Ehe, toka toka toka. Toka usijifungie. Miezi mitatu, mwezi wa kwanza umenitoroka. Nikija hapa nakuta umefunga. Wa pili, wa tatu, nachotaka hela yangu leo ndo niondoke. Nataka hela yangu.
Baba mwenye nyumba, najua kweli mimi unanidai, lakini mimi nitakulipa. Kama sasa hivi kuna kazi, kuna jamaa kanipigia simu. Alipokuwa kanipigia simu akaniambia lile dili limevurugika. Sasa nikawa mpaka sielewi, mpaka nachanganyikiwa. Na sasa hivi natembea barabarani naongea peke yangu kwa sababu kipato sina, chochote kile cha kuniingizia hela sina. Baba mwenye nyumba, naomba unisaidie, unihifadhi. Mimi mpaka sasa hivi sielewi kama ukinifukuza hapa mimi nitaenda kukaa wapi? Mimi na familia yangu naenda kukaa wapi mimi?
Miezi mitatu yote, kila siku nikija sikukuti. Nachotaka kodi yangu leo ndo niondoke. Yaani sitakuelewa. Ahadi zako zimenichosha. Nachotaka hela yangu leo.
Baba mwenye nyumba, unanipa changamoto kubwa sana.
Changamoto unaonipa wewe kila nikija hapa sikukuti huioni.
Ni kweli, lakini mimi ni mwanaume mwenzako, naomba unipe hata wiki hizi wiki mbili tu, hilo deni lako mimi nitakulipa.
Basi sawa, hizo wiki mbili nimekuelewa, nitakuvumilia. Lakini zikipita hizo wiki mbili, nakuja na kufuli kufunga nyumba yangu, kila kitu kilichopo ndani kitakuwa mali yangu. Umenielewa?
Sawa, nimekuelewa, lakini nashukuru kwa kunisaidia. Asante sana, Mungu akubariki.
Basi sawa, mimi naenda, lakini zingatia muda uliojipangia, isije baadaye ukaniona mimi mbaya.
Haya. Jamani, huu mwaka ni wangu nini?
Yaani mbona sielewi? Kila janga linaniandama. Nyumba kodi nadaiwa, dukani nadaiwa, yaani hapo bado kuna madeni mengine bado hajapunguka, maskini ya Mungu. Ah! Mimi nitafanya kazi gani? Naona sielewi sasa. Hakuna shida, toboa.
Simu yangu iko wapi? Mbona nimetafuta sana simu siioni. Simu nimeiweka wapi? Nimeitupa wapi simu? Ah. Au itakuwa kule.
Mimi na naye maji basi hamna shida.
Basi ngoja mimi niingie hapa hivi.
Wewe poa, wewe hamna shida. Taratibu, lakini si unajua tena mimi mgeni huku.
Itakuwepo msituni kule. Ngoja niifuate.
Nahisi jasho la maumivu, maisha ya waboy, mitaa iliyokosa upendo, muda wa kulipa visasi tu, roho za vijana zinadai
Oh, fundi. Fundi.
Vipi?
kisasi, mara waboy kuficha uhalifu, kuzuga
Mwanangu mzigo unamisi kishenzi yani.
Waki shida nini mzee?
gereji, kumbe genge la wahalifu.
Ila nikitupia gia yani na haiendi.
The mask, the mask, give me the mask,
Ah.
Umeona sasa unanisimisi sana yani.
the mask, the mask, the mask, the mask,
Kwa hiyo jaribu kuniangalizia chuma hapo mwanangu.
Basi poa kaka, haina shida.
Niweze kwenda safari zangu mwanangu, maana nataka niende mbali kishenzi yani.
the mask, give me the mask, the mask, the mask,
Basi poa, wewe iache hapa.
Eh.
the mask, the mask.
Kama na zako fresh wewe nenda.
Mask ni yupo
Nakucheki hapo.
Ah, poa.
Ah, poa.
hatarini, waboy kumbe hatojali.
Kii iko hapo hapo mwanangu. Poa poa.
Yeyote awekae kisasi kulipa kwa yote awekae. Kuzuga gereji, kumbe genge la wahalifu, mara wawizi, mara ujambazi na uharibifu, wao yao madawa, ukaidi na uhalifu.
Naona upo busy na kazi yako.
Ya, ndio maisha yetu yasonge. Kila mtu anapambana na kazi yake halali.
Ni kweli bro, ni muhimu kwa vijana, si vyema kukaa bila kujishughulisha.
Ya, ni kweli kabisa. Karibu kwa Mr. Matata Garage kwa huduma ya service.
Okay, lakini sijajia hilo hapa.
Kumbe kimekuleta nini hapa gereji kwangu?
Nimesikia hapa kuna mzigo mzuri sana.
Ni kweli bro, vyuma chakavu vilikuwa vingi sana. Lakini sema nishauza tayari, mzigo umeisha, hakuna tena.
Ah, Mr. Matata, zungumzii chuma chakavu hapa, nazungumzia unga.
Oh, unga. Kijana, hapa ni gereji na sio mashine.
Mr. Matata, hakuna mpelelezi hapa.
Blaza, utakuwa umekosea. Sipo kwenye hizo kazi mimi.
Labda nikutoe hofu katika hilo. Hapa ni biashara tu, pesa ipo.
Hapa gereji tunazugia zugia tu, lakini mzigo upo wa kutosha.
Bosi wangu anahitaji kilo 1 kwa sasa kama sample tu, lakini mzigo ukiwa bomba utafly.
Okay, basi sawa. Atalipia milioni 12 kwa hiyo kilo moja.
Ah, Matata,
Nini sasa? So unataka biashara?
kama ni milioni 10 tufanye business.
Okay, deal done.
Okay, fine.
Basi poa, nitakutumia location kwa ajili ya biashara.
Kanita yule boy.
Adelama, hii sio kama Songe ya zamani.
Naam.
Sasa Songe imebadilika, sio ile ya kuaga kwa mikono miwili.
Ndio.
Mtaa ukianza kunuka harufu ya bastola kuliko samaki, jua kuna kizazi kitaumia.
Unajua Afande Koto, haya makundi ya kihalifu yanazidi kuota kama uyoga.
Yes sir.
Juzi tu kuna kijana mmoja bodaboda kabebwa usiku usiku, asubuhi kakutwa hana meno. Je, tunadhibitije haya makundi ya kihalifu?
Kila kona kuna genge lake kwa sasa.
Ndio afande.
Kuna waboi mtaa wa saba na watoto wa bigi wote wanagombania madaraka.
Ndio.
Mtaa huu jana niliona watu wanagawana mtaa kama mali ya urithi.
Ndio. Ndio. Sasa afande, kwa nini polisi wanaonekana wamelala sana? Au wamekubali kupoteza vita?
Sio kama tumelala vijana.
Mume wangu, mbona kama unaonekana una mawazo sana? Unawaza nini?
Mke wangu, jana baba mwenye nyumba alikuja hapa. Alifuata kodi yake. Alivyokuwa kafuata kodi, mimi nikamwahidi baada ya wiki 2 ndo atakuja kufuata pesa yake. Lakini sasa ninayofikiria, hii hela mimi nitaipata wapi?
Pole kwa hilo mume wangu, lakini siku nafikia kule chini nikamwangalia, anaonekana kama ana uwezo wa pesa. Huenda ukimfuata atakusaidia, ili mradi umlipe huyu baba. Au unaonaje?
Katika swala mke wangu uliongea la pointi, hilo kweli umeongea pointi. Basi sawa, ngoja nikamcheki Chidi pale kwake, kama atanisaidia kiasi chochote cha pesa, basi mimi naondoka.
Basi sawa mume wangu, Mungu akufanyie wepesi.
Sawa.
Jambo afande. Jambo. Vijana, hatujalala.
Ndio afande.
Ila ndo kwanza taa ya upelelezi imewashwa.
Ndio mkuu.
Na kesho nyiwe wawili
Ndio.
jiandaeni, kuna kazi ya kufanya.
Mkuu, tunaingia kazini?
Basi ngoja nikaandae kiatu changu cha chuma, maana giza la mtaa huu inahitaji mwanga kiatu changu kugonga barabara.
Acheni ujinga nyie. Hivi mnajua hizi kazi ni za mchezo mchezo? Kwa hiyo vijana,
Ndio mkuu.
vicheko vyenu visiwafanye msahau majukumu yenu.
Ndio.
Ndio mkuu.
Kwa sababu kwenye kazi za jeshi la polisi huenda mtu arudi au asirudi kutokana na ugumu wa kazi.
Ndio.
Ndio mkuu.
Kuweni makini.
Ndio mkuu.
Mmenielewa?
Tumekuelewa mkuu.
Oh, Juma, karibu nyumbani.
Asante sana blaza, Mimi nimekaribia.
Vipi shemu mzima?
Ah, ndio ni mzima.
Vipi rafiki yangu, nini kimekuleta?
Ni kweli rafiki yangu, mimi sitaki kupepesa pepesa maneno. Rafiki yangu, mimi nimetingwa sana na maisha.
Sawa, sijakataa. Niambie una shida ya shilingi ngapi nikusaidie.
Da, alafu mangu mimi nina shida ya 100,000 tu. Na baba mwenye nyumba ananidai kodi yake.
Sawa, nimekuelewa, ila kuna mchongo nataka kukupatia ili uondokane na huo maskini. Je, uko tayari?
Nipe ndugu yangu, maana mwenzako nanuka umaskini. Lakini ni mchongo gani huo?
Unakijua kikundi cha Waboi?
Hapana, sikijui. Kwani ni kikundi gani hicho? Kwanza kinajishughulisha na nini?
Hiko ni kikundi hatari sana ambacho kinajishughulisha na masuala ya kigaidi hapa Kilindi, na shughuli zao haramu zinawapatia kipato kikubwa kweli kweli.
Chidi, mimi unanichukuliaje? Wa babu we. Wa mwanangu, mimi nikaungane na lile kundi sasa. Mwanangu, mimi nikaungane na kundi. Yaani kundi la linapata hela za haramu kishenzi yani Chidi. Mimi nikaungane nao lile kundi la nini sasa? Wa Chidi we, nilikuwa nakuona mtu wa maana sana mwanangu. Lakini kumbe Chidi we ni wenge sana. Wa mimi kundi lile mimi siwezi kuungana nao tu. Ah.
Mbona ni kawaida tu mwanangu, au unalizika na maisha ulionayo?
Ni kweli haya maisha mimi siwezi kuridhika nayo. Lakini mimi siwezi kuwa jambazi ili nipate pesa. Siwezi kuwa jambazi mimi nipate pesa mimi.
Sawa, kama ndio maamuzi yako, lakini utanikumbuka. Usichokijua mi mwenyewe ni Waboi, na pesa zangu zote napata kwa njia haramu. Kiufupi sifai.
Kumbe rafiki yangu umebadilika hivi. Kuanzia hivi sasa sina shida ya pesa zako. Pesa zako baki nazo mwenyewe. Mimi naondoka.
Juma, ole wako mwambie mtu kwamba mimi ni Waboi. Sitojali kwamba ni rafiki yangu, nitakuwa bila kupepesa macho.
Mume wangu. Baby. Vipi?
Safi vipi?
Mume wangu, mbona sikuelewi, una shida gani?
Hamna kitu mke wangu, mimi niko sawa tu.
Tangia uje mume wangu, umelala tu, huongei lolote. Na pia nakumbuka mara ya mwisho uliniaga kuwa naenda kwa Chidi kuchukua hizo hela. Hujanipa mrejesho yoyote mpaka sasa. Vipi?
Ni kweli nilienda na nilifanikiwa kuonana naye.
Je, alikusaidia mume wangu?
Alikataa kunisaidia. Na kingine?
Kingine nini mume wangu?
Ole wako mwambie mtu kwamba mimi ni Waboi. Sitojali kwamba ni rafiki yangu, nitakuwa bila kupepesa macho.
Hamna bwana mke wangu. Ndio hivyo tu nilivyokuambia.
Kusema kweli nimemkumbuka sana mdogo wangu Kalino.
Ngoja tu nichukue simu niangalie hata picha zake kwanza.
Yupo on fire. Afande Ramane yupo on fire. Tifa yupo on